Hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspake. Mimi ni anka wako wa power BudaBoss. Hapo na malimu penda kujiachilia. Venye na feel. Feel and I. Wataka mazee leo ni Super Sunday na tumekuwa tukicheki discussion fulani mazee, tumekuwa tukihave ya kuangalia history ya talent, kuangalia history ya skills, kuangalia history ya gifts mtu wangu. Tumetofautisha part 1. Part 2A mtu yangu tulikuwa tunaongea about stories za spiritual gifts zenye hazifai kuwekewa any premium mtu yangu kanisani. Saizi mtu yangu nataka kuangalia story ya should the church in particular pay for skills na talents kwa church. Wacha niwapate scenario mbili tatu zenye mimi nimecheki zina happen kwa church as tunaongea in different places. Scenario number 1 ni mali mazee, kuna church imeenda ime hire a professional band mtu yangu. Kazi yao waga ni kukuja na kusukuma mziki kila saa, kila Sunday. Na hii band unapata Friday, Saturday wanacheza ngoma kwa maklabu kuruka. Sunday asubuhi wanakaa mkushikilia gitaa. Lakini because hawa mazee wako na talent ingine mwenda. Ujali kuna vile anachezea huo muziki Sunday asubuhi, mazee mpaka unashikwa na madhidhi. Yaani unasikia hii muziki una feel basi tu inakufanya ufeel kama kuna ka anointing kameshuka, na kumbe tu ni skill mtu yangu. Scenario number 2 nimecheki ni kuna wale wasanii saizi mazee wakiitwa na church fulani wakuje wa minister. Wataambiwa pasi usiponiekea 100,000 kwa meza sikam do kwanza, ministry ifuatilie baadaye. Scenario number 3 ina exist saizi mtu yangu ni kuna wale watu yenyewe umsee ako na heart of service daily, ako committed church, ana work on the skill daily, ana build on hii kitu mazee, service after service yuko pale. Na uchali hanaga fare. Huyu chali time yote ana serve, hana rent. Huyu chali chances are ye huwaga anatembea akikam works, akikam kuserve, akitoka pale hajui anaenda kudish wapi. Na hiyo kwake ni kama ni kitu inatuguza roho pale popote. In fact, huyu chali venye amesota hivi, wakameka hapa hivi anacheza mazee, akicheki uninvited minister ametoka from maeneo, anataka kupatiwa honorarium ya 200,000 kukuja kuleta na word mtu yangu. All other expenses ishakuwa catered for. Hii ni ya honoring the man of God. Lakini kwa hiyo hiyo assembly kuna msee alikuwa kwa keyboard, kuna msee alikuwa kwa guitar, kuna msee ame lead worship mtu yangu. Na akiwapo hivyo, fare ya kwenda mtaani inakuwa ni ngori. Nataka ku bring about the following things to our attention about skills na talents zenye ziko kwa church. Nimefocus kwa church kwa sababu kwa world tunaoperate na vitu tofauti, sawa? Number one, mtu yangu, reality ni kuna zile skills ziko na daily relevance in the house of God na kuna zile skills zenye relevance yao ni one off. For example, when ni architect, uko na skill ya ujenzi na kuchora na nini, lakini mazee huwezi kuwa unajenga church daily. Probably mtu yangu, sasa zile church inahitaji kujengwa, unaweza come upeane service yako, useme mimi kama architect nitachorea plans za hii church, nita supervise for free. Kwa wale wa the skills zao mtu yangu ni one off, hawa mind kupeana their services for free. In fact, ni easy kujiambia at least I am giving back to God. Wale watu skills zao ziko na daily relevance kwa the house of God. Na ile skill nimeona one skill iko na daily relevance kwa house ya God na kwa the music industry, whether ni praise and worship ama watu wa instruments ama ni choir, ina daily relevance kwa most of our churches. For the watu wangu, kuna kategori mbili ya hawa the. Category 1 ni wale watu, yes, ako skilled lakini skill yake ni hobby. Yoga anaifanyaga as a hobby, unajua, which means Monday to Friday huyu chali ako na kitu anafanya yenye muingizia do, alafu Saturday afternoon atakuja ingie prako ya mziki, alafu Sunday service akuje aserve aishie. For huyu mzee haijalishi whether unamuappreciate or not, whether unampea fare or not, haijalishi. At the end of the day ako na salary mtu yangu mwisho wa mwezi.
At the end of the day ako wax, mti yangu. Lakini kuna the second person kwa hiyo category ya the skilled man mwenye his bread and butter ni hiyo skill. Asipocheza gitaa amelala njaa, asipocheza keyboard amelala njaa, asipoimba amelala njaa. For wadhi, mti yangu, situation ni tofauti mbaya. Na hivi ndio venye mazee na believe church inafai handle hii mraia. Ani watu wenyewe wako extremely vulnerable. Vulnerable in the sense, hata kama mazee uko committed to God, mazee uko committed to service, mti yangu, unasukuma mazee jo service yako kwa hao ya God, lakini kuna ka reality kana kupigaga daily. Month 1, month 2, month 3, utatembea mpaka lini mtu yangu? Utakuwa unalala kwa mabeshte mpaka lini? Utakuwa unalala kwa budako madhako mpaka lini? Na that is the only thing huyu chalia anajua. Na I love God. Huyu chalia akitoka semee, wataka niimbage secular lakini Sunday ndakam service, tutamkashifu, tutamsulubu, tutamwambia usha backslide, wewe ni mwenye dhambi. But reality ni anatry kujiambia nawezaje weka food kwa meza. In my opinion, hawa wadhi number one, church lazima ikuwe na ka budget ya kuappreciate na si tafadhali. Hata kama tu utakuwa unapatia fare ya kukuja kila parako na kam. Hiyo kila time ana come service au mlipi per kama salary, lakini kumappreciate mtu yangu itakuwa ni idea mufuti sana. Number two, lazima church go to the point beyond kuappreciate isemee. Kujeni hapa, tunaweza wasaidiaje? Because hii kitu hawezi baki kwa hii level ati kila siku unashikiliaga tu fare. What is the dream? Huyu chali akiwa na family anafaa alishaje hiyo family mchango? Akimarry anataka kusustain wife yake aje na hiyo do ya fare. Chukua huyu chali muulize, how can we help you? Dream yako ni nini? Unahitaji nini tunaweza kukusaidia kukufacilitate? Ndio huyu chali aweze kufika mahali anaweza kuwa so sustainable, hahitaji hata hiyo facilitation anymore. Whether ni music school, whether ni kumtafutia vitu za kutrain, whatever it is, ni kumsaidia kujua how do you help this person akuwe sustainable na aweze kuenjoy the fruits from gifting yake, the fruits za skills na talent yake. Kumbuka kuna time, effort na hard work imeingia kwa hiyo skill vibaya sana. So buda, wewe mwenye tayari uko hapo hivyo, wewe ni msanii umeiva nini, kila msanii lazima akuwe na place of service. Wewe ndio sawa, ni musician, ni wapi hapo wewe ndago unasemaga tu mimi hapa hivi nimekam ku serve God, mimi hapa nimekam tu ku worship, mimi hapa nimekam tu ku give my gift as a way of ku serve God. Lazima ukuwe na kitu na serve mtu yangu. Huwezi kwa tu wewe mimi ni msanii 247 na kuna anything naweza fanya in the service ya God. Kuna zile moments mtu yangu God anaweza kuambia enda upeane hata kitu for free. Hata kama ulikuwa unafaa ulipwe, peana free because uko in the service ya God. Unanipata? Lazima ukuwe found uko na mahali una serve in the house of God. Haijalishi wewe ni msee umeiva aje, jina kubwa, jina kubwa ni wewe, na haiwezi kuwa kubwa kushinda ya Christ. Sawa? Tafuta mahali userve. Na mti yangu mazee, for zile church waga zinakaa chini zinasema, nasikia mazee ati so and so jina yake ni big, huyu chali ni crowd puller. Wacheni tumuinvite kwa gig yetu ndiye aweze kupull mayouth wa come kwa hii gig. For msanii kama huyo, mlipe. Intention yako namba 1 ilikuwa ni mazee kuona venye utapull hizi crowd na unataka kutumia skill yake na jina yake kupull hiyo crowd. Akikuitisha hiyo 100, mlipe na ufunge mdomo. Wacha kupiga kelele hapa, oh this artist, oh they don't even do ministry. Na wewe intention yako from the word go, mti yangu, haikuwa ati kwa sababu unataka nani atakuja kuimpact watu. Kitu ilikuwa na kusumbua akili ni numbers. Na numbers zina bei. Hata kulipa check ni numbers, mtu yangu. Ukicheza na numbers, lipa na numbers. Usilipe na mazee na words ati God bless you. Lipa na numbers, mtu yangu. Because hapo ndio level umeamua kucheza. Because hata kwa service yetu unapata kuna watu wa kugift, kuna watu wa kuona the anointing. Lakini uoge wana kumekia sense wa kuja kuminister. Wewe unataka jina big. Unataka jina imebuild you over time ndio ikami minister hapo.
So kama hiyo ndio intention yako na focus yako, lipia hiyo service, you see free. Unless from the word go ulikuwa umespeak, umepray, God akakulead akakwambia nyee nimeappoint so and so akuje kuspeak over hawa watu, then unamuinvite akuje minister kwa hawa watu. Na by the time hiyo ina happen, huyo msee mwenyewe atakuwa ashazungumziwa pia na God. Conviction iko pale. Tunaelewana watu wa Mungu? In conclusion, kuna story iko kwa Nehemiah. Nehemiah chapter 10, watu wa Mungu. Nehemiah 10. Kama uko na Bible ni page 400. Nehemiah chapter 10 inatuambia hivi, kulikuwa na watu walikuwa na restructure order back kwa church. Na kwa hii order kuna vitu zilikuwa zinafaa ziwekwe different. Watu walikuwa wanajicommit to different things kukuwe na order in the service of God. Soma hiyo chapter yote, but nataka tu kumention about verse 39 ya Nehemiah 10. Nehemiah 10 verse 39 inasema hivi: The people of Israel, including the Levites, are to bring their contributions of grain, new wine, and oil to the storerooms where the articles for the sanctuary are kept and where the ministering priests, the gatekeepers, and the singers stay. We will not neglect the house of our God. Buddha, tithe haikuwa for Levites peke yake ama priests. Ilikuwa ni for the Levites, priests, gatekeepers, singers wenye walikuwa wameji consecrate to the service of God. Sisi tumecheki context ya sahi, the only people wenye wamekewa probably tithes ni pastors. For ule singer mwenye amejiconsecrate akasema, for me I am in full time service in the house of God. My friend, mbona asipartake of the tithes tunapeana kusupport the full time ministry? Food for thought. Buddha, part 3, nataka kupeana tu testimony yangu ya about my life kama msanii nikiwa church na nikifanya vitu nje ya church. Tuone tunapiga ka balance wapi, au sio? @FreddyBudaBoss, Twitter, Instagram, hiyo ndio handle yetu mtu yangu. Facebook BudaBoss Live, kulike na kufollow ndio tunacheza nayo. YouTube channel BudaBoss Live, subscribe bila kuogopa, and of course website www.budabosslive.co.ke. Wana Mungu, baraka men, ussssstakeona. Woo! Asante. Yes, sire.